Baada ya msanii Pipi Jojo kuweza kusainiwa chini ya record label ya Nandy, bana, mambo yamegeuka kabisa kwa upande wa Chief Goodlove. Sasa kama utakuwa umesahau, nitakukumbusha moja ya posti ambayo Chief Goodlove alipostigi siku kadhaa zilizopita, halafu akashambuliwa sana. Mwisho wa siku ikabidi tu aishushe kuhusiana na Pipi Jojo, na hili ni baada ya kuona at least Pipi Jojo mafanikio yameanza kuonekana, kupata endorsement deals na vitu kama hivyo. So this time around tumeona kwamba Nandy amefanikiwa ama ameamua kumsaidia Pipi Jojo kwa kumsaini kwenye record label yake, ambapo baada ya hapo kuna kila ambacho inasemekana na watu wengi wanasema kwamba huenda sasa ikawa Chief akaliinua hili ambalo lilikuwa limempelekea kaandika ile posti siku kadhaa zilizopita. Sasa tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa hii video nikusanulie kuhusiana na kila ambacho of course Pipi Jojo na Chief Goodlove walikiandikaga kupitia kurasa yake wa Facebook pamoja na Instagram. Baadaye, baada ya kushambuliwa sana, akaja akafuta. Lakini pia tuzungumzake pamoja kwamba katika hili huenda likaibuka sakata jipya zaidi. Nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kuona stories zote ambazo zina make headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama ambavyo tumeweza kuona ni kwamba imekuwa ni taarifa njema sana kwa Pipi Jojo, na watu walikuwa na request sana kwamba Nandy amsaidie Pipi Jojo kwa sababu ni moja wa wasanii ambao wako talented kinomanoma. Kama akimchukua basi itakuwa ni icon nzuri kabisa kwenye record label hiyo. Ikumbuke kwamba hakuwa na msanii mwingine baada ya kuondoka kwa Yammy. So baada ya hayo yote, na kama unavyofahamu ni kwamba Pipi Jojo alipitia kipindi cha mpito kidogo hapo nyuma, alitoka kwa Chief Goodlove lakini hakutoka kwa uzuri. Sasa Chief alikujaga kaandika baada ya Pipi Jojo kuonekana kwamba amelamba deal na moja ya kampuni ya cosmetics kwa maana ya vipodozi. Chief Goodlove aliandikaga kwamba Pipi Jojo wakati alipokuwa kwake alitumia pesa nyingi sana, ni zaidi ya bilioni. Kwa hiyo akasema kwamba anataka Pipi Jojo amlipe pesa milioni 100. Lakini baadaye akaja akaandika kwamba hata akimlipa nusu ya milioni 100 yeye atamsamehe tu, lakini hawezi kumwacha hivi hivi kama Pipi Jojo hajatoa chochote. Walimshambulia sana watu kwenye comment section wakisema kwamba yeye ndiye ambaye alimzingua mtoto wa kike, kwa hiyo mwisho siku aliondoka, sio kana kwamba ilikuwa maamuzi yake, bali ni kutokana na kwamba walishindwa kuelewana. Sasa ishu kubwa ikaja kuibuka tena baada ya Pipi Jojo kuweza kusainiwa chini ya record label ya Nandy. Hapo ndipo ambapo wengi wanasema kwamba Chief Goodlove hapa atapata nafasi nyepesi kabisa, nafasi ya wazi ya kuweza kudai pesa zake, kwamba ili aweze kupata fursa Nandy aweze kumlipa kiasi fulani cha pesa ambacho Pipi Jojo kwenye mkataba huo waliingia na Chief Goodlove aweze kuchukua ikiwa ni malipo ya kila ambacho Chief Goodlove alikuwa anakidai. Sasa ishu kubwa hapa ni moja, ni kwamba kuna namna Chief Goodlove alikuwa haeleweki. Alisema kwamba Pipi Jojo alikuwa amesaini mkataba kwake, lakini sometime alikuwa anasema kwamba hakuagi kusaini mkataba, alikuwa kama anamsaidia tu. This time anakuja kusema kwamba kuna pesa ambazo alikuwa anamdai. Swali ni moja tu kwamba kuna namna huenda Chief Goodlove anaweza kufaidika na Pipi Jojo kwenda kwenye record label ya Nandy, au ndo kabisa atazidi tu kuumia na kuona Pipi Jojo akizidi kupaa juu zaidi, huku akijua kwamba yeye ni mojawapo ambao wamemuinua, halafu mwisho wa siku hawajafaidika kwa chochote kile. Tuambie kwenye comment section nini maoni yako. Je, unadhani Nandy kweli atamlipa Chief Goodlove hizo pesa ambazo anadai kwamba Pipi Jojo alizitumia akiwa kwake, au ndo kwa sababu hakuna documents sana mpya ambazo zinathibitisha? Kwa hiyo no way how Chief Goodlove anaweza kufaidika katika hili. Comment yako ni muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata update kwenye videos zijazo.